Ndugu washiriki na wadau, nitumie fursa hii kutambua na kupongeza jitihada, juhudi zinazofanywa na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania na kinara wa uhifadhi wa mazingira, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya uongozi wake mahiri wa agenda ya uhifadhi wa mazingira ambayo imepewa kipaumbele sana. Pia Mheshimiwa Rais anapambana usiku na mchana kuvutia wawekezaji na kuleta fedha kwa ajili ya sekta ya mazingira. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninapenda kuwakaribisha nyote katika uzinduzi wa programu atamizi ya ujasiriamali wa mazingira, yaani the Restoration Incubation Program, chini ya mradi wa urejeshwaji endelevu wa mazingira na uhifadhi wa bayoanuai Tanzania. Kufika kwenu hapa kunadhihirisha kujitoa kwenu katika kuendeleza agenda ya uhifadhi wa mazingira, na niseme hongereni sana na tuendelee na moyo wa aina hii. Ndugu washiriki na wadau wa mazingira, nimejulishwa kwamba washa hii ya uzinduzi imehudhuriwa na washiriki zaidi ya 100 kutoka maeneo ya mradi na mikoa mingine ya Tanzania, wakiwakilisha makundi mbalimbali ya wadau wa mazingira ikijumuisha wizara za kisekta zikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI, Maliasili na Utalii, Mifugo na Uvuvi, Kilimo na Maji, taasisi za serikali, mamlaka za serikali za mitaa, wajasiriamali wa mazingira, asasi za kiraia, makampuni na vikundi vya kijamii, watafiti na wanataaluma, pamoja na vyombo vya habari, ili kujionea namna ambavyo uwekezaji unavyoweza kufanyika kupitia shughuli za uhifadhi wa mazingira. Nawapongezeni sana nyote mliohudhuria. Hakika hakuna mlichopoteza, kwa kuwa nina hakika mtajifunza mengi kupitia programu hii. Na naomba hapa tujipigie makofi. Ndugu washiriki na wadau wa mazingira, ni swala lisilo na mjadala kuwa nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa mifumo ikolojia, ambapo tuna takriban hekta milioni 48.1 za misitu ambayo ni wastani wa asilimia 51 ya eneo lote la nchi kavu. Misitu hii ni makazi ya viumbe hai na baadhi yake ni vyanzo vya maji ambayo ina mchango mkubwa katika ustawi wa maisha yetu na maendeleo ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Aidha, Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 duniani zenye utajiri mkubwa wa bayoanuai, ikiwa na aina takribani 14,000 za mimea na wanyama wanaojulikana, na vile vile ni miongoni mwa nchi 15 pekee duniani zenye idadi kubwa ya viumbe hai wanaopatikana Tanzania pekee. Takwimu hizi zinaiweka Tanzania kuwa katika kipaumbele cha uhifadhi wa mazingira duniani. Mimi naona fahari kubwa sana kwa takwimu hizi zinazoweka nchi yetu katika ramani ya dunia. Na kwa kweli kila Mtanzania ana kila sababu ya kujivunia na nchi yetu ya Tanzania.
Na leo tuko hapa kuzindua moja ya shughuli ambayo inatekelezwa na mradi kwa maana ya kuhamasisha shughuli za urejeshaji wa mazingira yetu. Tuna shughuli nyingi tunazozifanya, lakini leo ni moja tu ya shughuli ambazo zinatekelezwa na mradi huu ambayo tunaizindua. Tunaizindua si kwamba leo ndio inaenda kuanza, hapana. Shughuli hii imeanza kutekelezwa toka mwezi Agosti wakati tulipotoa tangazo la kuwaomba Watu wenye mapenzi mema na mazingira kuingia kwenye biashara ama ujasiriamali wa mazingira. Kwa hiyo wengi walijitokeza na mpaka sasa tuna wajasiriamali wa kimazingira 42 ambao wako hai. Tulisajili 46, lakini lengo letu tulikuwa tusajili 50. Kutokana na maombi yaliyowasilishwa tulisajili 46. Katika hao wanne wame drop out, lakini 42 wako hai na ninaamini nyote mko hapa. Lakini pia pamoja na kusajili, wajasiriamali wote wameanza kupata mafunzo toka mwezi Septemba. Wako kwenye ngazi mbalimbali, wako kwenye moduli mbalimbali. Na lengo hasa ni kufanya shughuli za ambazo zinaendana na uhifadhi wa mazingira, yani wanafanya biashara ama ujasiriamali kwa nia ya kuhamasisha urejeshaji wa mazingira yaliyoharibika, lakini pia kuhifadhi mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uzinduzi huu tunaofanya leo, tayari kazi hii imeshaanza kufanyika, na hawa wajasiriamali wameshaanza kupata mafunzo, wako kwenye hatua mbalimbali, na bahati nzuri sana Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafunzo wanayopata wameshaanza kufanya shughuli hizo za ujasiriamali kupitia mazingira.
Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, mnamo Juni 2018 serikali ya Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi 34 za bara la Afrika iliahidi kurejeleza ekari milioni 5.2 za maeneo yaliyoharibika hadi hapo ifikapo mwaka 2030. Na hii iko chini ya mkakati wa Bonn ule wa Afri 100. Sasa ili kufikia malengo ya kitaifa ya urejeshaji, serikali ya Tanzania imekuwa ikiratibu maandalizi ya miradi mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira na bayoanuai, na mradi huu ni sehemu ya hizo juhudi ambazo tunazifanya. Nafahamu utalizungumzia kwa kina katika hotuba yako, kwa nisingependa kuzungumzia sana, lakini nilisema ni muhimu sana nikagusia hilo kwa sababu ni moja ya initiative kubwa katika bara la Afrika na sisi tumekuwa katika mstari wa mbele katika kulitekeleza hilo. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai Tanzania ni miongoni mwa miradi muhimu katika kuchangia juhudi za kufikia malengo ya kitaifa ya urejeshaji wa mazingira hususani uoto wa asili. Mradi huu unatarajiwa kuchangia urejeshaji wa ekari 110,000 hadi kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani tutaweka impact kubwa sisi katika mchango wetu wa kurejeleza uoto wa asili katika mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatekelezwa na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP, lakini pia tunashirikiana na Shirika la Kimataifa la Hifadhi ya Mazingira IUCN. Mradi huu ni wa miaka 5 na umeanza toka 2021 mpaka 2025 na unafadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira wa GEF, Global Environmental Facilities, kwa ruzuku ya dola za Kimarekani milioni 11. Aidha, maeneo ya kipaumbele ya mradi huu ni halmashauri 7 ambazo mratibu alishazitaja, ambazo ni halmashauri kutoka Iringa, Wanging'ombe, Mbarali, Mbeya, Sumbawanga, Mpimbwe na Tanganyika. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua nafasi ya sekta binafsi katika uhifadhi wa mazingira, mradi kupitia shirika la Bridge for Billions na taasisi ya ujasiriamali ya Anza wanatekeleza programu atamizi ya ujasiriamali wa mazingira ambayo inaitwa The Restoration Factory. Utekelezaji wa programu hii unahusisha uchaguzi wa miradi ya wajasiriamali. Tumeona wajasiriamali wako hapa, utoaji wa mafunzo ya kibiashara na usimamizi wa kitaalamu kwa wajasiriamali, pamoja na kuwezesha majadiliano na wawekezaji kwenye fursa za kibiashara za mazingira. Mratibu ameelezea walianza 46 lakini wako 42 na wanaendelea vizuri, na tunaamini kupitia wao basi namba inaweza ikaongezeka.
Naitwa Dr. Goliama Bahati, ni mjasiriamali, niko mkoa wa Iringa. Tumekuja na mradi wa Iringa Bamboo Project. Mradi huu unajishughulisha sana na masuala ya utalii ikolojia. Tunaposema utalii ikolojia, kupitia huu mradi tumepanda Bamboo inayojulikana kama Echinopsis abyssinica. Hii ni aina ya mianzi pekee inayotoa kinywaji cha ulanzi. Sasa sisi kupitia mradi wetu wa utalii tunageuza hili zao la ulanzi kuwa ni zao la utalii. Kwa hiyo kwa kupitia sasa huu mradi tunaenda kugeuza lile zao liwe kivutio cha watalii. Watalii wanapotoka nje ya nchi, kwa maana wana watalii wa ndani waweze kutembelea namna gani ulanzi unatengenezwa, namna gani ulanzi unahifadhiwa, na zile aina za ulanzi waweze kutesti, lakini watalii hao hao waweze pia kugema wenyewe. Yaani akija pale ndani ya eneo atapewa mavazi, huyo mtalii atagema, atapewa na kisu, atagema na kutesti au kuonja kile kinywaji cha asili kwa ikiwa ni sehemu ya raha ya mtalii.
Kwa majina naitwa Ephraim Luhwago, ni afisa misitu kutoka wilaya ya Tanganyika, lakini pia ndiye mratibu wa mradi wa urejeshwaji na uhifadhi wa mazingira katika wilaya ya Tanganyika. Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ni mojawapo ya halmashauri saba ambazo zinanufaika na huu mradi wa urejeshwaji wa mazingira na unatekelezwa katika kata tatu ambazo ni kata za Katuma, kata za Mnyagala pamoja na kata za Sibwesa. Na kupitia mradi huu kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye maeneo hayo, ikiwepo pia uwezeshaji wa vikundi mbalimbali vya kijamii kuinua kiuchumi, kuwezesha shughuli mbadala za kiuchumi. Kwa badala ya kutegemea uharibifu wa mazingira, wanawezeshwa kiuchumi ili kujipatia kipato mbadala. Kwa kule kwetu tuna vikundi mbalimbali, kuna vikundi vya ufugaji nyuki ambavyo kupitia mradi huu kumepewa zaidi ya mizinga 200, vimeshaanza uzalishaji na tayari sasa vinapata manufaa kupitia mradi huu. Lakini vile vile tuna vikundi viwili vya ufugaji wa nyuki kwenye kijiji cha Mnyagala na kijiji cha Sibwesa. Tayari wameshafuga zaidi ya kuku 600 na wameshauza na wameshaingiza na sasa hizi wanataka kuendeleza zaidi. Lakini pia vile vile kuna mradi wa ufugaji wa bwawa la samaki katika kijiji cha Katuma. Tayari bwawa wamechimbiwa bwawa, wamepandikizwa vifaranga na utunzaji wa samaki kwenye maeneo yanaendelea. Kwa hiyo mradi huu kiujumla umekuwa na maeneo mengi.
Jina langu ni Happiness Ngonyani, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Girls Education for Climate Action, linapatikana Ifakara. Sisi tupo hapa leo kwenye Tanzania Restoration Program kwa sababu ni moja kati ya washiriki ambao tunafanya nao hiyo program ya Restoration Factory, na shughuli yetu tunayoifanya ni uzalishaji wa mkaa mbadala ambao unazalishwa kwa kutumia mapumba ya mpunga. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ya kurahisisha upatikanaji wa nishati, lakini wakati huo huo tukitunza mazingira pamoja na kuboresha afya ya mwanamke ambaye ndio mwathirikaji mkubwa kabisa katika matumizi ya nishati ya kupikia, ambayo kwa kiasi kikubwa sana inaathiri jumuiya au zile jamii zinazopatikana vijijini kwa sababu ya kuvuta hewa ambayo si salama inayopelekea matatizo katika mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kutokana na bidhaa yetu, kwanza tutaondosha tatizo la ukataji miti ambayo itakatwa kwa ajili ya matumizi ya mkaa pamoja na kuni, lakini pia tutamsaidia mwanamke kupata nishati ya kupikia kwa urahisi, lakini vile vile tutakuwa tunazuia au tunapunguza mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na matumizi ya nishati mbaya, na wakati huo huo tutakuwa tunadumisha afya ambayo ingeharibiwa kutokana na matumizi ya nishati isiyo salama au matumizi ya kuni na mkaa ambayo hupelekea matatizo ya afya katika mfumo wa upumuaji.